Si affordable housing phase 1 imekamilika? Si barabara ndio hii mnaona vile inanyoroshwa? Si stadium ndio hii imekamilika? Sasa nyinyi mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niliwaambia wale majamaa wa ukabila na chuki na mambo ya kisirani ya kwamba hatutawapatia nafasi kwa Kenya hii. Baba na mimi tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe moja, na tutamaliza siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya mambo ya kisirani. Tuunganishe Kenya iwe moja. Nyinyi watu wa Homa Bay mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi, tupange maendeleo, tupange blue economy, tunyoroshe maneno, vijana wapate kazi. Mnasema tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, si ndio? Wale wanataka kutuambia tufanye siasa mfululizo, mimi na baba tumewaambia kwamba kazi bila break, si ndio? Ama mnasemaje? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Mnasema tuendelee na kazi pamoja. Lakini sasa sikizeni, niko na wageni wengi wanakuja, watakuwa hapa leo, wageni wa kutoka kila sehemu ya Kenya, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka ifike hapa Dala. Sasa hao wageni, jameni, wageni wangu mtawapokea? Wakenya wenzenu kutoka sehemu yote mtawapokea? Mtawapanga vizuri? Mtawatafutia mahali ya kulala? Mtawapangia chakula gani? Mtapanga kuon, mtapanga rech, ile ngege na omena na fulu na suma, hiyo yote. Basi mimi nasema asante sana, mimi nimefurahi, niko area na mimi sasa ni mtu hapa Homa Bay, tutaonana kesho. Niko na gavana wetu jameni, Gavana Gladys Wanga. Huyu Nyasuna anatosha ama hatoshi bwana? Niko na mbunge wetu Bwana Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town, na viongozi wengine, nawapenda sana. Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.